Na tukisonga mbele, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria hii leo alipinga madai ya kuwa mbunge Rigathi Gachagua kwamba chama cha Kuria kinaleta mgawanyiko katika chama cha UDA. Wilson Gitonga na kina cha habari hiyo.
Ũndũ rĩu acio magĩire mbia ta.
Akizungumza baada ya kuzikwa kwa mkurugenzi wa zamani wa jiji kuu la Nairobi na mpangaji wa jiji marehemu Peter Mburu Kibinda katika eneo bunge la Kigumo Murang'a, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria alitupilia mbali madai ya mbunge Rigathi Gachagua kwamba chama cha Kuria kinalenga tu kuleta migawanyiko katika chama cha UDA. Baada ya kumuunga mkono mgombea wa chama cha UDA katika uchaguzi mdogo wa Kiambaa, Moses Kuria sasa anataka chama cha UDA kumuondoa mgombea wao katika uchaguzi mdogo katika wadi ya Meru na kumuunga mkono mgombea wa chama cha Kazi.
One, I had a party way before UDA was formed. That time everybody celebrated my victory in Gaturi, here in Murang'a County, as a Hustler Nation victory. In fact, when they parade our wins, they count that as a win.
Kuria pia aliunga mkono maoni ya Rais Kenyatta kuhusiana na kustaafu kwake, akiwataka viongozi kutoka migawanyiko ya kisiasa kutochochea vita vya kisiasa kati ya mkuu wa nchi na naibu wake.
I think we have had a very difficult time as a Jubilee family. It is very clear that our parents, the president and the deputy president, have got irreconcilable differences. In my opinion, I do not see the need to, because we are the stakeholders also as a family, we should give them the next 11 months to manage their divorce.
Kuhusu uamuzi wa koti ya rufaa kuhusiana na mswada wa BBI, mbunge huyo aliunga mkono uamuzi wa mahakama akitaja mchakato wa kubadilisha katiba wa BBI kama usio wa kikatiba, kwani ulihusisha tu watu wachache waliochaguliwa.
And I'm very grateful for one thing about our judiciary. It is not about the, you know, there are some things there which I've said publicly, they are good. More money to our counties, we want that. Equitability, we want that. We want those tax waivers, for our young people. We want our business people to be paid on time when they supply goods and services to the
Wakati uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 unakaribia, mpasuko katika Mlima Kenya unaonekana kuongezeka kila uchao. Wilson David Gitonga, Runinga ya KO.
Meneja mkurugenzi wa benki ya Equity Gerald Warui amekana kuwepo kwa uhusiano wowote kati ya